Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Ya taarifa njema kwa wapenzi wa soka Tanzania kutoka TFF, yani Tanzania Football Federation. Taarifa inasema kwamba Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF limethibitisha Tanzania kuwa na timu nne katika mashindano ya kimataifa kwa msimu wa mwaka 2019/2020. Timu mbili zitashiriki katika ligi ya mabingwa na timu mbili zingine zitashiriki kombe la shirikisho. Nafasi hiyo kwa Tanzania imekuja baada ya kuwa katika nafasi 12 bora kwenye viwango vya ubora vya CAF kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu zilizofanyiwa marekebisho na kamati ya utendaji. Baada ya kupatikana nafasi nne, timu za Tanzania zitakazowakilisha kwenye mashindano hayo ni Simba na Yanga Africans ligi ya mabingwa CAF CL, huku Azam FC na KMC kombe la shirikisho CAF CC. KMC atawakilisha kombe la shirikisho kwa mujibu wa kanuni hiyo ambayo inatamka kama timu iliyomaliza nafasi ya tatu itakuwa ndiyo bingwa wa kombe la FA. Basi mshindi wa nne atapata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho kwa sababu bingwa wa FA anaiwakilisha nchi kwenye mashindano hayo. Tayari CAF imefungua dirisha kwa mashirikisho kusajili timu kupitia mtandao wa CMS. Mwisho wa usajili ni Juni 30 mwaka 2019, ambapo TFF inawatakiwa iwe imesajili timu zitakazoshiriki kwenye mashindano ya kimataifa msimu wa mwaka 2019-2020. Rais wa TFF Wallace Karia amezitaka klabu zilizopata nafasi kusajili kwa umakini na kujiandaa kwa mashindano ya CAF ili kutopoteza nafasi ya kuingiza timu nne katika mashindano ya CAF. Hiyo ndiyo taarifa njema kwa wapenzi wa soka Tanzania mara baada ya timu nne kuingia katika mashindano ya kimataifa msimu wa mwaka 2019 2020, ambapo timu mbili zitashiriki ligi ya mabingwa huku timu mbili zikishiriki kwenye kombe la shirikisho. Yanga na Simba kwenye kombe la mabingwa barani Afrika.